Yo what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Media. Kazi yetu aga ni ile ile tu kuweza kukuletea zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni tunaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza pia yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na yote kwamba tushajiunga na sisi na ule unyama wote mkali ambao tumekuwa tukiudrop from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuaccess. I think yale lino moja kati ya ngoma ambayo inazidi kufanya poa kabisa kutoka kwa msanii wa kizazi kipya. Namzungumzia mtu mzima Rajabu Abdulkahari na yule CEO wa record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music World. Inazungumzia ngoma yake ya Single Again. Ni moja kati ya ngoma ambayo inazidi kupata mapokezi makubwa na kumfanya Harmonize aweze kupata hit song kwa mara ya kwanza toka alivyotoka katika record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina mbalimbali na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyang. Inamfanya Harmonize aweze kupata hit song ambayo imeweza kupenya sehemu nyingi tofauti tofauti, imeweza kuwafikia watu wengi, lakini pia inazidi kufanya vizuri na kuweza kupenya katika kitovu cha muziki wa Afrika. Nazungumzia Nigeria. Tunafahamu kwamba si rahisi sana kwa msanii kutokea hapa kibongobongo au kutokea ndani ya mipaka ya East Africa kuweza kutoboa katika mipaka ya Nigeria, lakini kwa upande wa msanii Rajabu Abdulkahari CEO record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, ngoma yake imeweza kupenya na mpaka this time around kipindi nazama mitamboni, ngoma hiyo imekaa kwenye top 5 ya ngoma ambazo zinafanya poa kwa upande wa Shazam kipande kile cha Nigeria, na hii imeweza kudhihirisha wazi kwamba pengine ngoma Mungu akiendelea kusaidia na tuendelee kumuomba Mungu, inaweza ikawa ni ngoma ya kwanza kwenda kushika namba 1 kwenye Shazam huko nchini Nigeria. In case you don't know, Shazam ni mtandao ambao unamilikiwa na Apple Music, lakini tunafahamu kabisa kwamba Apple Music na kampuni zote za Apple ziko chini ya mtu mzima Jeff Bezos, na ukiachana na licha ya kumilikiwa na Apple Music, ni moja kati ya platform ambayo watu wengi wamekuwa wakizisikiliza ngoma ambazo hawafahamu ni mtu gani ambaye ameimba, lakini hawafahamu majina ya ngoma. Kwa hiyo wamekuwa wakitumia platform ile kuweza kuzitambua kwa majina. Kwa hiyo hii inadhihirisha wazi kwamba pengine ngoma ya Harmonize ambayo inafahamika kama Single Again pengine inapigwa sana kipande kile cha Nigeria, kwa maana ya mitaani, kwenye media house tofauti tofauti, kwa maana ya radio. Hii inadhihirisha wazi kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo ina make waves around Nigerian clubs, around Nigerian radio stations na Nigerian media house kwa ujumla, na platform zote ambazo ni za kusambaza muziki. Hii inaonyesha wazi kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya poa. Sasa watu wengi wameweza kuipokea ngoma hii kwa mikono miwili, lakini pia wasanii wenzake kutokea hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, lakini pia kutokea Nigeria pia. Ni watu ambao wamepokea ngoma hiyo kwa mikono miwili na wanazidi kuonesha the way ambavyo wanasapotiana na kile ambacho Harmonize ameweza kukiportray katika ngoma hiyo, na pengine ni kwa sababu maybe ngoma hii inawagusa watu wengi zaidi kutokana na mazingira ambayo wapo, kutokana na this time around, kutokana na globalization na zile improvement na innovation tofauti tofauti ambazo zimekuwa zinaendelea kwenye upande wa teknolojia, kwenye telecommunication kwa ujumla, zimekuwa zina result into some conflicts ambazo sometimes zinakuwa unsolved mpaka mahusiano yanaweza kuvunjika ya watu wengi kabisa, na watu wengi wanajikuta wako single. Kwa hiyo pengine ngoma mapokezi yake makubwa yanachagizwa na kile ambacho kinazidi kupropel kwenye maisha ya watu tofauti tofauti, most especially couples and all that, na vitu fulani tofauti tofauti. Ni watu ambao wamekuwa wakiface maisha ya usingle, pengine wanakuwa on and off, couples zinakuwa ziko unstable and all that, na issue fulani kama hizo. Kwa hiyo this time around pengine ndio maana ngoma hii imeweza kupata mapokezi makubwa kipande kile cha Nigeria na sehemu tofauti tofauti. By the time I'm talking this time around ni kwamba ngoma hii kwa upande wa Malawi it is one of the best song ambayo imeshika namba 1 kwenye kipande cha Shazam, na hii inadhihirisha wazi kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo imeweza kupata mapokezi makubwa, na let us wait and see, tusubirie ikishika namba 1 kule Nigeria. Harmonize tayari ameshaahidi kufanya video kubwa ambayo itaweza kuupaisha wimbo ule, na kuweza kuonesha hadhi za wimbo ule na kufanya uwe ni wimbo wa kimataifa zaidi, kama ambavyo umekuwa intended to be, kama ambavyo tumekuwa tuna desire, tumekuwa na desire ile ya kuweza kuona wasanii wetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Bongo Tanzania wanapata exposure, wanapata kuwa recognized na media house tofauti tofauti na digital platform tofauti tofauti na majukwaa tofauti tofauti ya kusambaza na kuweza kuuza muziki. Lakini pia pengine ngoma ikishaenda extra miles inamfanya msanii aweze pia ku gain awards tofauti tofauti, aweze ku gain rewards tofauti tofauti, aweze kupata recognition tofauti tofauti katika majukwaa tofauti tofauti ya kimuziki, aweze kupata mialiko ya performance. Tumekuwa tukiona wasanii kutoka West Africa, na wazungumzia wasanii kama kina Damini Ebunoluwa Ogulu, wengi tukimfahamu kama Burna Boy, lakini ukimzungumzia msanii kama Wizkid Dayo, wengi tukimfahamu kama Ayodeji, Ibrahim Balogun, lakini pia kuna mtu mzima David Adedeji Adeleke, wengi tukimfahamu kama Davido. Ni wasanii ambao wamekuwa wakipata platform nzuri, lakini pia bila kumsahau mtu mzima REMA, mzee wa Calm Down. Ni mmoja kati ambao wamekuwa wakipata platform nzuri ya kuweza kuutangaza muziki wa Afrika lakini na Nigeria kwa ujumla, kutokana na vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. Pengine tunategemea kwa msanii kutoka Tanzania ngoma yake kishapenya ikapata nafasi tofauti tofauti kama ambavyo ngoma ya Harmonize tumeweza kuiona. Pengine tutegemee kwamba ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikarudisha heshima nyumbani kwetu, lakini tukahakikisha kabisa kwamba muziki wetu unaweza kutangaza na kufika kule ambako tumekuwa tunatamani, tumekuwa tuna wish kuona kwamba wasanii wetu wanafika kule, wanafanya mambo makubwa, lakini pia wanaweza kurudisha heshima ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. I think you already know what it is. If you got a comment, please, please don't forget to drop your comment kwa comment section, tukomentisha like nobody's business. And I think you already know what it is. Kama wewe pia ni mtu ambaye pia ni mgeni kwenye Elly Media, utaona maandishi ni mekundu, utabonyeza, kisha bonyeza badilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa kwamba utaishajiunga na sisi na yale maendeleo yetu makali ambao mko na deserve kuyapata kutoka kwetu. Tutakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. By the way, shout kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 256 Uganda, pia ni wana ambao mko mkishow love. Wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya, pia tumekuwa tuna appreciate ule unyama ambao mko mnaonesha, unatufanya sisi tukujifeel more energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho umekuwa au una deserve. Shout nyingi ziende kwa Kafas Nkolongo na Ima na Job ya Mungu Nene Kafas Nkolongo, Mr. Sinia na wengine wengi ambao wako kishow love na when January to December, Monday to Sunday. Don't get it twisted, stay with us. Endelea kutushow love ambalo as I told you before inatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job. I gotta know words, I gotta know more words. Na sign out. Ukishaweka maoni yako nitayajibu. Boom shakalaka.